يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخوة الإيمان، bado tunaendelea na mlango wa fadl albuka min khashyati llah, fadla ya Muislamu kulia kutokamana na khashya na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, au kwa ajili ya kumkumbuka Allah jalla jalaluhu. Tukiwa katika mlango huu wa nambari 54 katika Riyaadh us Saalihin, tumekwisha kuzungumza masala mawili ambayo yanafungamana na mlango huu. Kama kawaida yetu, tunaweka hadithi hizi katika vifungu ili kila kifungu kiwe na anwan ambayo itaweza kutolea maelezo ambayo yatafungamana na madhumuni ya mlango ambao ameweka Imam Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, kwa ajili ya usahali wa kufahamu na ili tuweze kadhalika kuzielewa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu hiki. Tukataja kwamba kutokamana na hadithi ambazo ameziweka An-Nawawi rahimahullah katika mlango huu, tulipata fadhila mbili tayari ambazo tumezitaja: fadhila za buka, fadhila ya kulia kwa ajili ya Allah subhanahu na kutokamana na khashya ya Allah jalla jalaluhu. Fadhila ya kwanza ni kwamba katika Muislamu kulia kwa ajili ya Allah azza wa jalla kunapatikaniwa ndani yake iqtida bin nabii sallallahu alayhi wasallam, kuiga na kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Muislamu kulia kwa ajili ya Allah azza wa jalla ilikuwa ni katika uongofu wa Mtume alayhi salatu wasallam. Mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ilivyokuja katika mafundisho ya hadithi hizi, ilipokewa kwamba kana yabki sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akilia kutokamana na khashya na iman na kumkumbuka kwake Allah azza wa jalla, na kukumbuka utukufu wa Mola wake jalla jalalu, na kukumbuka yaum alqiyama, na kukumbuka hisab, kukumbuka umma wake, na kadhalika kukumbuka ile siku ambayo siku ya aljaza wal hisab, siku ambayo ataletwa Mtume alayhi salatu wasalam akiwa ni shahidi juu ya umma wake. Fadhila ya pili kadhalik katika fadhail za albuka min khashyati llah, annahu min da'bi as-salihin wa sirati as-salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alayhi. Fadhila ya pili ni kwamba Muislam akiwa kadhalika ni mwenye kulia kwa ajili ya Allah subhanahu, kwa sababu ya khashya ya Allah azza wa jalla, atakuwa anakwenda katika sera na anafuatana na sera na mwenendo wa wale waja wema waliopita mina sahaba na man ba'dahum au man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, wale waja wema waliopita katika masahaba wanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika huu ulikuwa ni mwenendo wao, na tuliyasoma haya katika darsa iliyopita. Tuliona buka, kilio cha Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ambaye ndiye alikuwa katika masahaba aliyekuwa akiathirika kwa haraka zaidi akisoma Qur'an kushinda sahaba mwingine yote, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa amri ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kusalisha kuwa imam siku yeye alipokuwa mgonjwa. Aisha radhiyallahu anha akamtolea udhuru babake, akamwambia, ya Rasulullah, babangu hawezi kusalisha. Abu Bakar Siddiq hawezi kusalisha kwa sababu akisalisha anaathirika na Qur'an, na taathiri ya Qur'ani kwa Abu Bakar Siddiq ni kuwa analia mpaka kilio chake kinaishinda kile kisomo chake cha Qur'an.
Yaghlibu ala qiraati radiyallahu anhu, inakuwa hawezi tena kuendelea, au akisoma watu inakuwa hawasikii yosoma nini, kwa sababu ya kilio na taathiri ya Qur'an kwa masahaba radiyallahu anhum. Kadhalika tulisoma kisa cha Abu Bakar Siddiq pamoja na Umar ibn Khattab walipokwenda kwa Ummu Ayman radiyallahu anhum, na akawakumbusha kwamba wahi wa Allah azza wa jalla umekatika kwa kuondoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, na wote kadhalika pia na wao wakalia, na masahaba wengine kina Ubay na wengineo pia walilia waliposikia kwamba Allah azza wa jalla alimtaja sahaba huyu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jina lake. Kwa hivyo akaona ni utukufu mkubwa sana na ni cheo adhimu kwamba Allah azza wa jalla amemtaja yeye miongoni mwa watu wote katika ulimwengu huu kwa jina mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikampelekea Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu kadhalika kulia, pamoja na hadithi zingine ambazo tumezisoma. Leo bimashiati llahi ta'ala tunakamilisha zile fadhail zilizobakia. Fadhila ya tatu ya kulia min khashyati llahi azza wa jalla ni kwamba albuka min khashyati llah subhanahu jalla jalaluhu wa fi llahi azza wa jalla hijab min an-nar. Kulia kwa ajili ya Allah subhanahu na kulia kutokamana na khushu' na kutokamana na khashya ya Allah azza wa jalla ni pazia itakayomzuia Muislamu kutoingia motoni, itakayomzuia Muislamu na kuingia motoni. Hijab, kile kilio chake kinakuwa ni kizuizi cha Muislamu yule kutoingia katika moto wa Jahannam. Kwa Muislamu kulia kwa ajili ya khashya ya Allah subhanahu na kwa ajili ya kumkumbuka Allah azza wa jalla na kwa ajili ya iman na taathiri ya iman. Hii inapatikaniwa katika hadithi ya tatu katika mlango huu ambayo ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu itasoma insha Allah taala sasa hivi nikishamaliza kueleza maneno hayo. Kisha tutakwenda katika fadhila ya nne ya kulia kadhalik min khashyati Allah subhanahu, nayo ni kwamba kulia kwa ajili ya Allah azza wa jalla ni sababu miongoni mwa sababu zitakazomfanya Muislam siku ya Kiyama kwenda kuwa ni miongoni mwa wale watakaokuwa chini ya kivuli cha Allah azza wa jalla, kivuli cha arsh, kivuli cha arsh ya Rahman, arsh ya Allah jalla jalalu, siku ambayo itakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake jalla jalalu peke yake. Yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo itakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Kwa hivyo kadhalik katika fadhila kubwa ya kulia ni hiyo, kwa Muislamu atakwenda kuwekwa miongoni mwa wale watakaokuwa chini ya kivuli cha arsh ar-Rahman yaum al-qiyama. Tutakuja kueleza tukisoma hadithi hii ambayo ni hadithi ya 4 sawia na hadithi ya 449. Siku hiyo ya kiyama ambayo siku mwanadamu kwa hakika atahitajia sana kuwa katika kivuli, kwa sababu ya hali itakavyokuwa siku hiyo, kwa sababu ya joto litakalokuwa siku hiyo, na kwa sababu ya mvuke wa jua na joto la kuchomwa kwa jua yaum al-qiyama, jua ambalo Allah azza wa jalla siku hiyo ya kiyama atalipa amri literemke, lishuke chini kwa waja. Halitakuwa pale lilipo leo jua hili ambalo lipo masafa ya milioni na milioni ya kilomita kutoka hapa kwetu leo, liko mbali jua. Lakini pamoja na umbali wake leo kuna baadhi ya sehemu za nchi katika ardhi hii wanalalamika lile jua likichacha wakati wa sama, wakati wa saif, hiki kipindi ambacho tuko sasa hivi June, Julai, katika baadhi ya miji hali inakuwa kidogo ni tabu, mpaka madaris zinafungwa, jamiat zinafungwa, watu wanapewa likizo, watu wanapewa likizo. Ndio mnaona kina Tariq wako hapa, wapo katika likizo, kwa sababu kule katika jazira Arabia hali inakuwa ngumu, joto linachacha, Mvuke unakuwa mkali sana. Sasa hii pamoja na umbali wa jua, ukiwa umbali kiasi hicho cha malayin alkilometrat, fakaifa idha amara Allah azza wa jalla yawm alqiyama bidunuwi shams, takuwaje siku ya kiyama, siku ambayo Allah azza wa jalla atatoa amri ya jua hilo kushuka. Leo wataalamu wanatuambia lile jua pale lilipo lao litashuka chini masafa ya mita kadhaa tu, hata sio kilomita, mita kadhaa tu lisongee mbele, hali itabadilika kiwango kikubwa sana katika ardhi hii. Mambo mengi sana hayatakuwa hivi yalivyo leo. Kisongea tena kilomita 1 au 2, mambo yatazidi kuwa mabaya. Kwa hiyo pale lilipo pale jua, Allah azza wa jalla ameliweka yale masafa kwa hikma yake kubwa sana, ili maisha yapate kuendelea hivi leo kama tunavyoona. Tuna mazao, tuna watu wanaishi, kuna watu wanastarehe na lile jua. Lile jua leo unatoka asubuhi unafaidika nalo kwa miale yake ili upate vitamin D. Lile jua lao lingesongea kilomita kadhaa chini, hiyo vitamin D jamaa hawangejua iko wapi. Lingelikuwa inachoma na watu wangelikuwa wanachomeka. Lakini bihikmati Allah azza wa jalla jalla jalalu akakadiria lile jua likawa pale lilipo. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara. Kila kitu Allah azza wa jalla amekikadiria pale lilipo. Lau kutatokea tofauti yoyote ndogo, basi mambo yote yatabadilika. Walihadha qaddara Allahu azza wa jalla kulla shay, kila kitu akakadiria. Hata maji yakiteremka ya mvua yanateremka biqadar, qadarin ma'lum alladhi yuqaddiruhu Allah azza wa jalla. Yakizidi yale maji, mafuriko inaleta maafa kwa waja. Hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala baligha. Haya yote tunayazungumza kwa sababu ya kwamba yawm al-qiyama jua litashuka, kama thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakati huo mwanadamu atatafuta kivuli kiko wapi? Kutakuwa na watu ambao watakuwa chini ya kivuli cha arsh. Arshur Rahman ndio itakuwa kivuli chao watu hawa ambao wamewataja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith ya Abi Huraira. Mmoja wao ni huyo ambaye yabki au baka kutokamana na kumkumbuka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni fadhila ya nne. Kisha tutamaliza insha Allah taala fadhila ya tano, nayo ni kwamba kulia lile tone moja la chozi likitoka kwa ajili ya Allah subhanahu jalla jalaluhu, tone moja la chozi likianguka kutokamana na khashya ya Allah azza wa jalla, basi tone lile ni moja katika matone mawili ambayo Allah azza wa jalla anayependa mno. Kuna matone mawili ambayo Allah subhanahu jalla jalalu anayependa mno. Tone la kwanza ni tone la chozi linapotiririka, linapoanguka kutoka kwa mu'min kwa ajili ya kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Na tone la pili kama tutakavyosoma katika hadith ni tone la damu ya anayepigana jihad fi sabilillah, alladhi yuqatil fi sabilillah, tone lake moja la damu likianguka, kadhalik hadhihi ahabbu au hatani alqatratan ahabbu alqatratayn ila Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo matone mawili yanayopendwa mno na Allah subhanahu wa ta'ala, kama tutakavyosoma katika hadithi ya mwisho ya mlango huu au kabla ya mwisho, hadithi ya 10 ya Abi Umama radhiyallahu anhu. Kwa hiyo inshallah taala tutasoma hadithi hizi zote kwa pamoja, alafu akimaliza msomaji tutatoa ta'liq na sharh bima tayassar wa bima Yaftahu Allah subhanahu wa ta'ala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وفقها في الدين، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب فضل البكاء. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يلج النار رجل بكى من خشية الله تعالى حتى يعود اللبن في الضرع، ولا يجتمع غبار في سبيل الله ودخان جهنم. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وعنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، إمام عادل، وشاب نشأ في عبادة الله تعالى، ورجل قلبه معلق في المساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال: إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. متفق عليه. وعن أبي أمامة صدي بن عجلان الباهلي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس شيء أحب إلى الله تعالى من قطرتين وأثرين، قطرة دموع من خشية الله، وقطرة دم تهراق في سبيل الله. وأما الأثران فأثر في سبيل الله تعالى، وأثر في فريضة من فرائض الله تعالى. رواه الترمذي وقال حديث حسن.
Barakallahu fik. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu kama tulivyotaja ni hadithi ambayo inaelezea fadhila ya tatu ya albukaa fi sabilillah, huwa anna albukaa min khashyati Allah azza wa jalla au albukaa fi Allah tabaraka wa taala hijab min an-nar. Asema Abu Huraira radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la yaliju an-nar rajul baka min khashyati Allah hatta yauda al-labanu fi ad-dar. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hataingia motoni, la yaliju an-nara, hataingia motoni, yaliju min al-wuluj ay adkhul, hataingia katika moto wa jahannam rajulun baka min khashyati Allah, mtu ambaye amelia kutokamana na khashya, kutokamana na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na kicho na Allah azza wa jalla na kuwa na khashya na Allah jalla jalaluhu, hatta yauda al-labanu fi tar'i, mpaka maziwa yaliyokamuliwa yarudi kule yalikotoka. Bimaana yakiwa maziwa yaliyokamuliwa yakiweza kurudi kule yalikotoka ile maziwa, ndipo huyu anaelia kutokamana na khashya ya Allah azza wa jalla, labda ataingia motoni au ataingia motoni. Huu ni uslubu wa lugha ya Kiarabu. Uslubu huu katika lugha ya Kiarabu unaitwa at-ta'liq au ta'liq shay bil muhal 'adatan. Ta'liq shay bil muhal 'adatan ni kwamba mzungumzaji katika Moja katika uslubu wa balagha anaweza kutumia ni anakueleza kitu kisha anakiweka kile kitu katika mazingira ya jambo ambalo ni muhali kutokea katika ada. Kwa mfano, Qur'ani imetumia uslubu kama huu, uslubu wa ta'liq bil muhal adatan, uslubu wa balagha ambao Waarabu walikuwa wanaujua, wanaofahamu na walikuwa wanaotumia katika mazungumzo yao. Allah Azza wa Jalla yaqul fi kitabihi al-majid, innal ladhina kafaru wa innal ladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha, wale waliokadhibisha aya zetu na wakawa na kibri juu ya aya zetu, kufar wal mushrikun, la tufattahu lahum abwabu as-sama, hawatafunguliwa milango ya mbinguni. Yani roho zao siku zitakapokuwa zinatoka, roho zinapanda juu kwenda kwa Allah Azza wa Jalla. Kila zikifika roho zile katika mbingu, zinaomba kufunguliwa milango ile roho ipite. Roho za waja kama hawa waovu ambao walikadhibisha aya za Allah Azza wa Jalla, wakawa na kibri juu ya mafundisho ya Allah Subhana na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, roho zao hazitafunguliwa milango ya mbingu. Zikifika kule zitaambiwa zile roho zirudi kule zilikotoka. Roho zitakazokwenda ni roho za waumini ambazo anazipokea Allah Subhana jalla jalaluhu. Ama al-kuffar wal mushrikun la tufattahu lahum abwabu sama, hawafunguliwi milango ya mbinguni. Wala yadkhuluna aljanna, na watu hawa katu hawataingia peponi. Hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, hawa kuingia peponi ni mpaka kwanza ngamia apite katika tundu ya sindano. Ngamia akiweza kupita katika tundu ya sindano, ndio hawa wataingia peponi. Maana ya ibara hii katika balagha, jambo linapokuwa limeegemezwa kitu ambacho ni muhali kutokea adatan, maana yake jambo hilo halitakuwa qat. Sasa kuna faida gani ya kutumia uslubu huu? Si ingelikuwa tu amesema Allah Azza wa Jalla kama alivyosema katika aya zingine, hawa watu hawataingia peponi. Na hapa Mtume alayhi salatu wasalam angelisema tu la yaliju nar, ilikuwa inatosha. Kulikuwa na haja gani ya Mtume alayhi salatu wasalam kusema hatta yauda labanu fi dar'i, mpaka maziwa yaliyokamuliwa yarudi kule yalikokamuliwa? Na wale jamaa waliokadhibisha na kuwa na kibri hawataingia peponi mpaka ngamia apite katika tundu ya sindano. Ma alfaida min hadha alkalam? Aljawab, alfaida min hadha at-ta'bir wa hadha al-uslub at-ta'kid. Faida yake ni taakid, kwamba haya maneno yamekuja kwa uslubu huu kwa sababu Allah Azza wa Jalla anataka kuleta taakid kule katika aya, kwamba hawa jamaa hata usifikirie, hata kwa dhihaka, hata kwa namna yoyote, hakuna njia yoyote hawa jamaa wanaweza kuingia peponi qat. Hili limekatwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, amrun mahsumun qad hasamahu Allah Azza wa Jalla, jambo ambalo Allah shalikata, hili halina mjadala. Alladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha, afanya atakao kuyafanya katika dunia, hata kawa ni mwema vipi, hata kama alikuwa ni mzuri vipi duniani, hata kama alikuwa anawasaidia watu vipi, lakini maadam Kadhabu biayatina wastakbaru anha, walikadhibisha aya za Allah azza wa jalla na wakawa na kibri. Hawa taakid imekuja ni kwamba hawataingia peponi katu. Hii ndio faida hii uslub ya huu uslub, na ndio maana uslubu kama huu hapa anautumia kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam kutia taakid ya kwamba Muislamu atakayelia kwa ajili ya Allah azza wa jalla katika khashya, kutokana na khashya ya Allah azza wa jalla, la yaliju nar, hataingia motoni. Na hili ni jambo ambalo lina taakidi ndani yake, yani hili ni jambo la uhakika, wala si jambo la Muislamu kuwa na shaka nalo. Idha baka al-insan min khashyati Allah azza wa jalla, mtu akilia kwa ajili ya kutokana na khashya ya Allah azza wa jalla, basi haya ndiyo malipo ambayo Allah azza wa jalla amemwekea kwa mujibu wa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inamalizika kwa kusema wala yajtami'u ghubarun fi sabilillah wa dukhanu jahannam, na wala haiwezi kukutana vumbi ambalo linatimuka katika vita vinavyopiganwa kwa ajili ya Allah subhana, katika njia ya Allah subhana, vumbi hili haliwezi kukutana na moshi wa jahannam wala moto wa jahannam, haliwezi kukutana. Na huu kadhalika ni uslubu mwingine katika lugha ya Kiarabu ambao unaitwa uslubu istihalati ijtimai adh-dhiddain. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibara hii, katika hadithi hii ametupa ibara mbili, na kila ibara ina uslubu wake wa balagha. Uslubu wa kwanza ameutumia ni uslub ta'liq, at-ta'liq bi al-mustahil 'adatan au bima huwa muhal 'adatan, na uslubu wa pili istihalatu ijtima'i dhiddain, kwamba vitu viwili ambavyo vimekabiliana haviwezi kukutana. Mchana na usiku hawezi kukutana. La yumkinu abadan an yajtami'a al-layl wan-nahar. Hilo Allah azza wa jalla hajalikadiria na amekataa kwamba hilo linawezekana kuweko, kaunan wa khalqan wa qadaran. Allah amekataa hilo kwa mujibu wa maneno yake yeye mwenyewe jalla jalalu subhana. Washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim wal-qamara qaddarnahu manazil hatta aada kal'urjun al-qadim la ash-shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar. Usiku hauwezi kuutangulia mchana, na haya mawili hayawezi kukutana, mustahil. Limadha? Liannahuma dhiddan, kwa sababu ni vitu viwili ambavyo vimekabiliana. Mchana dhiddu al-layl, ni kinyume cha usiku, na usiku ni kinyume cha mchana. Fala yumkin an yajtami'a adh-dhiddan, haiwezekani kukutana vitu viwili vilivyokabiliana. Kwa uslubu huu ndio alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibara ya pili, wala yajtami'u ghubarun fi sabilillah wa dukhanu jahannam, na wala haitoweza kukutana vumbi ambalo linatimuliwa katika mapambano yanayopiganwa na Muislamu fi sabilillah, kukutana vumbi hilo lende likakutana na moshi wa jahannam, haiwezekani. Kama ambavyo mchana hauwezi kukutana na usiku. Mahalu shahid ayuha alikhwa katika hadithi hii ni ile ibara ya kwanza kwamba fadhila Ameitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Muislamu kulia min khashyatillah ni kuwa kule kulia kwake kuna kuwa kwake ni kinga na kuingia motoni. Haya maneno ni mazito, maneno ambayo yana maana kubwa sana. Yani hivi Muislamu akilia walau mara, yeye maana yake ni kwamba tayari Allah azza wa jalla huwa ashamwekea kinga na moto wa Jahannam, huyo ataingia motoni. Aljawab naam, kwa mujibu wa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna bayana ambayo wameeleza wanazuoni ili maneno haya yaweze kukaa katika fahamu zetu bila ya utata. Amesema mwanachuoni Muhammad ibn Adam al-Ethiopi rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Huyu alikuwa min kibari ulama, alifariki hivi kariban, majuzi tu hivi. Kana min kibari ulama, alikuwa mamlaka al-Arabia Saudia, lakini asli yake ni Mhabasha. Hata jina lake pia linamalizika kwa jina al-Ethiopi, alikuwa hajiiti al-Habashi. Muhammad ibn Adam al-Ethiopi kana ghazira al-ilm bahran fi al-ulum rahmatullahi ta'ala alayhi. Ameeleza mwanachuoni huyu katika kitabu chake mashhur kinaitwa Adh-Dhakhiratul Uqba. Adh-Dhakhiratul Uqba ni sharh ya huyu mwanachuoni ya Sunan An-Nasa'i. Huyu mwanachuoni alikuja akaangalia vitabu vya hizi dawawin sunna kuanzia Bukhari katika al-kutub sita, akaangalia Sahih al-Bukhari akaiona ina shuruh nyingi, Sahih Muslim ina shuruh nyingi, sharh ya Nawawi, sharh ya fulan, sharh ya fulan na wengineo. Akaangalia Sunan ya Tirmidhi ina shuruh, Aridhatul Ahwadhi, Tuhfatul Ahwadhi na nyinginezo. Akaangalia Sunan Ibn Majah ina sharh ya Sindi na ghairi Sindi. Akaangalia sharh ya Abi Daud ina shuruh, Sunan Abi Daud ina shuruh, sharh ya Maalim Sunan ya Imam al-Khattabi, sharh ya Tahdhib Sunan ya Ibn Qayyim al-Jawziyya. Kwa hiyo wakaona kwamba hadhihi al-usul kutub sunna makhduma bishuruh. Kitabu ambacho kilikuwa hakina sharhi ni kitabu kinaitwa Sunan an-Nasa'i. Fa inbara وتصدى رحمة الله تعالى عليه لشرح هذا الكتاب العظيم وهذا السفر العظيم. معي يا شيخ عبد القادر، ماذا سمى شرحه؟ الذخيرة العقبة. في كم مجلد؟ أكثر من 40 مجلد، أكثر من 40 مجلد. ومجلد واحد كم صفحة؟ أكثر من 600 صفحة. واضح يا إخوان؟ هذا هو العالم. وشرح غير النسائي، هذا ليس هو شرح الوحيد معه، شرح كذلك صحيح مسلم، شرح صحيح مسلم في أكثر من 20 أو 30 مجلد كذلك. نعم، رحمة الله تعالى عليه رحمة واسعة. Asema huyu mwanachuoni Muhammad bin Adam al-Ethiopi rahimahullah, na maneno mazuri anasema, na nukulu maneno yake ili tuweze kuyadhibiti haya maneno. Asema wadhahir anna Allah La yuwaffiqu 'abdan lilbuka min khashyatihi illa idha arada lahu an-najah min an-nari abadan. Haya maneno ikhwa, maneno mazuri ya kielimu. Asema rahimahullah ta'ala, wa dhahir, na dhahiri maneno haya ili tuweze kuyafahamu bila ya kutatizika, kwa sababu Muislamu anaweza kukaa akasema hivi, ina maana mimi nikilia min khashyati llah mara wahida khalas adkhul aljanna wa uhjab min an-nar mahma amilt, hata kama ninafanya baada hapo ninafanya makosa, ninafanya madhambi, nimemkosea Allah azza wa jalla, mimi siingii motoni. Aweza Muislamu kufikiria hivi. Sasa huyu mwanachuoni anatupa haya maneno ili fahamu zetu ziwe sawa katika ibara hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema adh-dhahir anna Allah la yuwaffiqu 'abdan lilbuka min khashyatihi illa idha arada lahu an-najata min an-nari abadan. Ni kwa Allah azza wa jalla kule mja kulia kwa ajili ya Allah azza wa jalla kutokana na khashya ya Allah azza wa jalla, ile yenyewe ni tawfiki ya Allah subhanahu jalla jalaluhu. Na ndio maana unaona albuka min khashyati Allah si jambo rahisi, mpaka ipatikaniwe kiukweli kulia min khashyati Allah peke yake, hili si jambo la kawaida, kwa sababu ni jambo ambalo linahitaji tawfiki ya Allah subhanahu kwa mja wake. Sasa Allah azza wa jalla akishamwafiki mja wake kulia min khashyatihi subhanahu jalla jalaluhu, huwa maana yake ni kwamba amemwandikia mja yule au amemtakia mja yule tawfiq ya kumwepushia moto wa jahannam. Kwa hiyo Allah azza wa jalla, maana maneno haya ni kuwa yusaddidu hadha al-abd wa yuwaffiquhu lima yuhibbuhu wa yardah. Allah azza wa jalla atamwafiki huyo mja abaki katika mambo ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na atakuwa yumuongoza huyo mja na atakuwa yumlinda huyo mja wake asiponyoke na kuingia katika mambo yasiyofaa na kutoka katika maadili ya Uislamu na kutoka katika yale anayoyataka Allah subhanahu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo itapotea na itaanguka ile fikra kwamba inawezekana vipi mtu aliye mara moja kutokamana na khashya ya Allah subhanahu wa ta'ala kisha iwe ni sababu ya kuepushwa moto wa jahannam, na huenda mtu huyu akaenda akafanya maasi ya baadaye. La, hii ni kutokamana na kuwa haya mambo yanakwenda kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana kuna watu wengine wanaweza kukaa ashhur, wanaweza kukaa sanawat, mtu anaweza kupiga miaka walam yabki yawman min khashyati llah, hajawahi kulia hata siku moja min khashyati llah subhanahu jalla jalaluhu. Amelia labda ni huzni, amelia labda kuna msiba, amelia labda kuna mtu amemfanyia vitimbi, amelia labda amedhulumiwa au kadha au kadha min umuri dunya. Lakin an yabkiya min khashyati llah azza wa jalla hadha la yakunu illa liman waffaqahu Allah subhanahu. Sasa Allah azza wa jalla kishamwafiki mja wake aliye min khashyati Allah subhanahu jalla jalaluhu, huwa amemtakia mja yule an-najah min an-nar. Kwa hivyo yuwafiquhu subhanahu an yabqa ala istiqama. Hadithi hii ukishaielewa utaelewa hadithi zote ambazo zimekuja kwa mfumo huu, na utafahamu hadithi zote ambazo zimekuja kwa maana hii. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Haji ambayo ni mabrur haina malipo mengine isipokuwa ni pepo ya Allah subhanahu jalla jalaluhu. Inaweza kupita katika akili ya Muislamu. Kwa hivyo anakwenda hija akafanya hija haji mabrur, na haji mabrur ni haji ambayo imetimia ndani yake baadhi ya sifa maalum.
Kuanzia sifa ya ikhlas, kisha uje katika sifa ya mutabaa, kumuiga na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada ile ya hija. Wewe umehiji kwa kulingana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema khudhu anni manasikakum. Kisha uende katika kwamba hija ile imetekelezwa kwa mali ya halal, kwa sababu inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, sio mali ya haram, sio mali za riba, wala mali ya wizi, wala mali ya dhulma, wala mali ya hongo, wala mali ya udanganyifu, la, mali halal tayyib. Kisha uende kwamba katika hija ile hakukupatikaniwa ndani mambo ambayo yatatia dosari ile hija. Man hajja falam yarfuth walam yafsuq. Yakipatikaniwa mambo haya ndiyo hija inakuwa hajjan mabruran. Sasa kwa maana hii, je, inaweza kueleweka ya kwamba atakaye kwenda hija akapata hija mabrur, baada ya hapo aweza kufanya jambo lolote, yeye Allah azza wa jalla ashamdhaminia pepo? Aljawab na'am. Dhamana ya pepo ya Allah azza wa jalla ipo pale pale, lakini maana maneno haya ni kuwa Allah azza wa jalla hamwafiki mja wake kuwa na hija mabrur isipokuwa yule ambaye Allah azza wa jalla atamwafiki kuingia peponi. Kwa huu uslub na kwa maana ya ibara hii ambayo amesema mwanachuoni huyu rahmatullahi ta'ala alayhi. Na kila ilipokuja kuwa la yadkhulu an-nar, la yadkhulu al-janna, maneno haya yanaeleweka kwa mujibu wa hii maana ambayo tumetaja. Kwa hiyo ikhwani alkiram, hivi ni kusema kwamba Allah azza wa jalla ndiye anayemwafiki na kumpa tawfiq mja wake an yabkia min khashyati llah, na yule ambaye atakailia min khashyati llah azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala yuwaffiquhu ila aljanna, ay ila dukhul aljanna, anampa tawfiq ya kwenda kuingia katika pepo ya jahannam, ya pepo yake na kumwepushia moto wa jahannam. A'adhani Allahu wa iyyakum minha ya rabbal alamin. Na maneno haya yana ushahidi ndani ya Qur'an, kwa sababu yule ambaye atakayelia kutokamana na khashya, atakayelia kutokamana na khashya ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni alama ya kuongezeka kwa iman. Na iman inapoongezeka ni kuongezeka kwa uongofu. Kullama zada alhuda zada aliman, kila uongofu unapozidi na imani huzidi. Wa idha ma unzilat sura faminhum man yaqulu ayyukum zadathu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadathum imanan. Wale walioamini aya zile zinapoteremka zinawaongezea iman, na aya za Qur'ani ni huda. Fa idha zada alhuda zada aliman, wa ziyadatu aliman ziyadatun fil huda. Kwa hiyo haya maneno yana mashikilio ndani ya Qur'an, yana dalili ndani ya Qur'ani, na dalili yake ni hii aya katika surati Muhammad anaposema al-Haqq tabaraka wa ta'ala, walladhina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Kila mu'min, kila muislamu anapoongeza katika daraja ya uongofu na huda, Allah azza wa jalla anazidi kumpa tawfik. Kila unapobaki katika hidayah na kuongeza katika hidayah, basi Allah azza wa jalla anazidi kukudhibiti katika ile hidayah na katika ule uongofu. Yazid Allah azza wa jalla alhuda ala almuhtadin subhanahu jalla wa ala. Wa atahum taqwahum, na Allah azza wa jalla huwapa waja hawa ucha Mungu na akawaongezea ucha Mungu. Kwa maana hii hawa waja wanabaki katika tawfik ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka siku ya kufa kwao, na inakuwa hakuna tena kizuizi baina ya wao na kuingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na itakuwa kumesimama pazia na kinga na kizuizi ya wao kuingia katika moto wa Jahannam bitawfiqi llahi azza wa jalla. Hadith inayofuata kadhalika ya Abu Huraira ni hadithi ambayo imetueleza fadhila ya nne katika fadhail za albuka min khashyati llahi subhanahu, ni kuwa mwenye kulia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kumkumbuka Allah tabaraka wa ta'ala, basi malipo yake na fadhila yake ni kuwa atakwenda kuwa ni miongoni mwa watakaopata kivuli cha arshi arrahman yawma la dhilla illa dhilluh. Ushahidi wake ni hadithi hii ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sab'atun, watu aina saba, yudhilluhum Allahu fi dhillihi, Allah azza wa jalla atakwenda kuwaweka chini ya kivuli chake, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo itakuwa hakuna kivuli isipokuwa hicho kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah azza wa jalla akaanza kuwataja hawa watu aina saba. Al-awwal imamun adil, imam kiongozi wa waumini, al-imam al-uzma, kiongozi wa Waislamu ambaye ni mwadilifu, ambaye anatekeleza haki za raia wake, ambaye anayewaongoza raia wake katika maadili ya haki na maadili ya usawa. Hadha huwa al-imam al-adil. Hakuna dhulma inayofanywa mbele yake, wala haridhii dhulma kufanyiwa mbele yake, na anatekeleza yale yote ambayo Allah azza wa jalla amemtaka kiongozi huyu kuyatekeleza juu ya raia wake katika mambo ya kheri. Anawaamrisha mema na yale maovu yote ambayo yanafaa kukatazwa anawakataza. Hadha huwa al-imam al-adil, ambaye amekusanya sifa hizi za ujumla. Tafsili ya sifa hizi inapatikaniwa katika vitabu vya kielimu chini ya somo linaitwa asiyasatu ash-shar'iyya, siasa ya sheria ya Kiislamu. Vitabu vimetungwa na wanazuoni, elimu imesomeshwa na wanazuoni kuhusiana na haya. Wala usidhani kuwa Uislamu hauna siasa. Uislamu unao siasa, lakini ni siasa ya sheria ya Kiislamu, siasa inayotokamana na sheria na inayokwenda kwa mujibu wa maadili ya sheria ya Kiislamu. Ina siasa, mambo yanayomhusu kiongozi, haki za kiongozi na majukumu ya kiongozi, rights na obligation za kiongozi, mambo yake ya wajibu ambayo atakiwa kuyatekeleza na haki ambazo raia wanastahiki kumfanyia. Kisha raia na wao kadhalika wana haki zao kutoka kwa yule kiongozi, na wao pia wana wajibu ambao wanatakiwa kumfanyia kiongozi yule. Haya yote yanapatikaniwa katika somo linaitwa asiyasatu ashar'iyatu, siasa za sheria ya Kiislamu. Vitabu vimetungwa na wanazuoni, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala, na wengineo na wengineo wengi. Imezungumzwa kwa urefu mambo ya mali katika Uislamu, hukumu za mali katika Uislamu inakwendaje, mambo ya uchumi ya Kiislamu inakwendaje, mambo ya hazina ya mali ya Kiislamu inakwendaje, ikiwa kuna hazina za Uislamu zinapelekwa kwa mujibu wa nidhamu gani na nidhamu ipi, wizara zinasimamiwa vipi za Kiislamu, na haya mambo yote yako katika sheria za Kiislamu. Mtu wa pili, shab nashaa fi ibadati llah, kijana barobaro ambaye amekulia katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, Kijana barobaro, shab nashaa fi ibadatillah, kule kukulia kwake amekulia katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibara hii haijamaanisha kwamba kijana huyu amekuwa maasum min al-khata, huyu kijana amehifadhiwa na kutofanya makosa kabisa, la, haijamaanisha hivyo. Inamaanisha ni kijana ambaye amekulia katika kumwabudu Allah subhanahu, anaipenda ibadatullah azza wa jalla. Humkosi katika sala za faraidh, huwezi kumkosa kijana huyu, yupo katika sala za faraidh, safu za mwanzo mwanzo, katika mambo ya khairi yupo, katika mambo ya taat yupo, na katika mambo ya maasi unamtafuta hapatikani. Huenda ikatokea mara moja mara mbili kateleza, kama mwanadamu alivyoumbwa na udhaifu wake wa binadamu au wa kibinadamu kuteleza, lakini kwa jumla ni kijana ambaye amekulia katika ibada ya Allah subhanahu. Leo tukiwalea vijana wetu, watoto wetu katika maadili kama haya, basi tuelewe sisi kama wazazi kwamba tunawalea vijana ambao yaum alqiyama watakwenda kuwekwa chini ya kivuli cha arsh, kivuli cha Allah subhanahu jalla jalaluhu, mpaka amalize ujana wake, aingie katika utu uzima, na yeye amebaki amedhibiti katika ibada ya Allah subhanahu jalla jalaluhu. Sio ule ufahamu ambao unabebwa na wengi leo katika jamii za Kiislamu kwamba marhala ya ujana ni marhala ya kuenjoy, marhala ya kuwa happy. Bana, msituharibie bana ubarobaro wetu bana, hebu tuacheni tuenjoy ubarobaro wetu huu tumalize vizuri. Hasa nasiha kama hizi zikitoka kwa watu wazima, wanaambia wale watu wazima, nyinyi yenu mshayamaliza, sasa tuacheni sisi, na sisi pia tule happy kama nyinyi mlivyokula happy. Alafu tukishaanza kuzeeka mtatuona tuko misikitini kama vile nyinyi wazee. Si nyinyi wazee sasa hivi mko msikitini, na sisi tutakuja huko. Hadha kalam la yaquluhu shab muslim, maneno haya kijana wa Kiislamu hayasemi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amemhesabu shab barobaro ni miongoni mwa hawa watu saba. Shab tarara nasha fi ibadati llah azza wa jalla, la ya'rif التفاهات، لا يعرف المعاصي، لا يعرف كل ما يصده عن سبيل الله جل جلاله. Hajui zile barabara ambazo zinamzuia kijana huyu kusimama katika njia ya Allah subhanahu jalla jalaluhu. Ishi katika ujana wako kwa kutekeleza yale ambayo vijana wanayafanya katika mambo ya mubah, lakini katika ibada ya Allah azza wa jalla usikosekaniwe. Ibada zote, tena iwe ibada ndilo jambo ambalo umelitanguliza mbele zaidi. Tuwakuze vijana wetu na shababu wetu katika mafunzo kama haya, ili wakishaelewa haya waelewe kwamba kule mbele wanakokwenda kesho, wakishatangulia mbele ya Allah al-Haq tabaraka wa taala, watakwenda kukuta mambo ambayo ni mazuri zaidi. Watoke katika mazingira ya huu ujana walionao sasa hivi ambao unawapoteza wengi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna vijana ambao wanapoteza swala, vipindi vya swala vinawapita wakiwa wamekaa katika mipira.
Leo kuna mechi ya Kenya na Madagascar inachezwa. Kuna wakati wa swala upo katikati hapo, mathalan unapita, vijana habari hawana, wamekusanyika pahala, angalia, wanaenjoy, swala inaingia, swala inatoka, swala inaingia, swala inatoka, jamaa wana habari. Ma hakadha yansha ashab fi dinillahi azza wa jalla. Mtu wa tatu asema alayhi salatu wassalam, wa rajulun qalbuhu muallaq fil masajid, na mtu ambaye moyo wake umeangikwa, yani umeshikamanishwa na msikiti. Bimaana yuhib masajid Allah azza wa jalla, yuhib an yakuna fil masjid, mtu ambaye anapenda kuwa katika msikiti, anauona msikiti wa Allah azza wa jalla kama nyumba yake, raha yake iko katika msikiti, furaha yake kubwa akiwa msikitini, ndipo anaona ni pahala pa amani, pahala pa itmiinan, pahala pa rahati nafs, pahala pa rahati albal, pahala pa kupata utulivu wa kila aina, fi baitin min buyutillah subhanahu jalla jalaluhu. Akipatikaniwa mtu ambaye amefika daraja hii, basi huyu ni mtu mwingine ambaye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amemwahidi kwenda kuwa katika kivuli. Kinyume na baadhi ya Waislamu ambao kuna wale ambao wameupiga vita msikiti, misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala hawaijui imekaaje. Tamur alaihim asabi', tamur alaihim shuhur, ma ya'rifuna almasajid. Jamaa wanapitwa na wiki, wanapitwa na miezi, la yadkhulu fi masjidin min masajidillah subhanahu jalla jalaluhu, la li sala wala li ghairiha, haingii kuswali wala darsa wala nini wala nini. Wa hadhi khasara adhima, hii ni khasara kubwa katika maisha ya Muislamu. Mtu mwingine kadhalik, rajulan tahaba fillah ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, watu wawili ambao wamependana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakakutana kwa ajili ya Allah azza wa jalla, na ikatokea sababu ya wao kufarakiana, wakafarakiana pia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia hawa yaum alqiyama watakwenda kuwa katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika mwingine, wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Mtu mwingine ni yule ambaye mwanamume ambaye ataitwa na mwanamke, si mwanamke hivi hivi, bali ni mwanamke aliye na sifa mbili kubwa ambazo ni aghlabu ya sifa hizi ni sifa ambazo zinapokutana inakuwa si rahisi Muislamu kujizuia na kufanya makosa, si rahisi. Sifa ya kwanza ni sifa ya mansib, cheo, na sifa ya pili ni sifa ya jamal, uzuri. Mwanamke anayekusanya sifa ya cheo na uzuri, kizuizi cha mwanamume kutofanya naye makosa kinakuwa dhaifu mno. Kizuizi kinadhoofika, kinakuwa dhaifu mno, kwa maana kwamba inakuwa ni wepesi na sahali kwa mwanadamu kuteleza kwa sababu ya sifa hizi mbili. Na hatosalimika na hatohifadhika ila yule ambaye Allah azza wa jalla amemhifadhi na ila yule ambaye Allah azza wa jalla atamuokoa, kama alivyomuokoa na kumhifadhi mtume wake Yusufu alayhi salam, alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam. Nabii Yusuf alayhi salam, haya ndio aliyomkuta. Ameitwa na mwanamke ambaye dhatu mansibin wa jamal, kaitwa na mwanamke aliyekuwa na cheo na aliyekuwa na uzuri, akamwambia haitalak. Tamko la kwanza amelisema Yusuf alayhi salam, ma'adha Allah, ndio hii. Faqala inni akhafu Allah. Na iwe sababu ya Muislamu huyu Kujizuia na kutofanya lile kosa iwe ni al-khawfu, al-khawf min Allah subhanahu, iwe ni hofu ya Allah peke yake, sio jambo lingine la kidunia. Yani akija akisema kwa mfano sije tukaonekana, haingii hapa. Maana sababu ambayo imemzuia laysa al-khawf min Allah, laysa al-khawf min Allah. Shart an yakuna al-mani' min al-qiyam bihadhihi al-ma'siyah au min ad-dukhul fi mithl hadhihi al-ma'siyah al-khawf min Allah subhanahu. Ndio maana Mtume akasema alayhi salatu wasalam, faqala inni akhafu Allah. Haya yakikamilika, basi huyu kadhalika anakuwa ni miongoni mwa wale watakaopata kivuli cha Allah subhanahu jalla jalaluhu. Kwa sababu ijtama'at fihi dawa'i al-munkar, dawa'i al-ma'siyah, vile vishawishi vya maasiya vimesimama vyote, vipo tayari, lakini Muislamu huyu akatanguliza mbele hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaona adhamatullah subhanahu wa ta'ala kwake yeye ni kubwa kushinda huyu mwanamke aliye na cheo, kushinda huyu mwanamke aliye na mali, kushinda huyu mwanamke aliye na uzuri. Ikawa mbele ametanguliza khashyat Allah subhanahu jalla jalaluhu. Mtu mwingine wa sita, wa rajul tasaddaqa bisadaqa, na mtu ambaye ametoa sadaqa, fa akhfaha, akaificha, hatta la ta'lama shimaluhu, mpaka mkono wake wa kushoto usijue ma anfaqat yaminuhu au ma tunfiq yaminuhu, usijue mkono wa kushoto mkono wa kulia umetoa kiwango gani au umetoa kitu gani. Hii ni balagha. Mkono wa kushoto haujui mkono wa kulia unafanyaje, wala mkono wa kulia haujui mkono wa kushoto unafanyaje. Lakini lugha hii ameitumia Mtume alayhi salatu wasalam na ibara hii kumaanisha almubalagha fi sirriya, almubalagha fi al-ikhfa, ni kuonesha daraja ya siri ya mambo haya na kufichwa kwa jambo hili, kwamba Muislamu akachukua akatekeleza mbinu zote za kuhakikisha ya kwamba sadaka yake anayoitoa haijulikani na watu. Na ukitaka kujua kwamba haijulikani na watu ni kwamba hata mkono wa kushoto uliye karibu naye pia haujui. Hiyo ndio balagha. Kuna watu leo wanatoa sadaka, wanafanya mambo ya khairi, ikhwata al-iman, wallahi ahli zao hawajui, bibi zao hawajui, watoto wao hawajui, marafiki zao hawajui, watu walio karibu mno na wao hawajui. La yaarifuna shay'an li'annahum ja'alu dhalika sirran bainahum wa baina rabbihim tabaraka wa ta'ala, wamejalia hiyo ni siri baina yao na Allah subhanahu jalla jalaluhu. Huyo ni miongoni mwa wale watakaopata dhil yauma alqiyama, siku la dhilla illa dhilluhu. Mtu wa mwisho ambaye amemtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu wa mwisho ndiye mahali shahid, rajulun dhakara Allah khaliyan, mtu ambaye amemtaja Allah azza wa jalla katika upweke, katika upweke, khaliyan ay fi khalwa, akiwa peke yake. Fafadat aina, macho yake yakatoa machozi. Dhakara Allah khaliyan, mtu ambaye amemtaja Allah azza wa jalla katika hali ya kuwa peke yake. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza kwamba awe amemtaja, amemkumbuka Allah azza wa jalla na kumtaja akiwa peke yake? Laisa amama an-nas, laisa amama a'yuni an-nas, Alhikma fi dhalik huwa hatta yakuna dhalik ab'ad lirriya, ili ibada hii ya kumkumbuka Allah azza wa jalla iwe mbali sana na mambo ya ria, iwe mbali sana na mambo ya kujionyesha. Baid, ab'ad ma yakun min ar-riya wa min as-sum'a. Ikawa mtu huyu kulia kwake ni akiwa peke yake faragha, yeye na Allah subhanahu peke yake, la ahad ya'rif annahu yabki. Salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim kanu yabkun ahyanan wa huwa yasta'iddu lin-nawm au yaqum min an-nawm, yastayqidh min an-nawm athna' al-layl wa yabki. Salafu salih walikuwa wakati mwingine wanaamka katikati ya usiku, wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, fayaghlib alayhim al-buka, wanalia. Zawjatuhu bijiwari la ta'rif annahu yabki, hajui kwamba yualia. Yaktum bukaa, yukhfi bukaa hatta la yattali alayhi ahad, لأنه بكاء من خشية الله سبحانه، بكاء بذكر الله عز وجل، ينبغي أن يكون بين العبد وبين ربه تبارك وتعالى. Ni kilio ambacho hakitakiwi ndani yake kuingia hadhun min hududhi nnas, kuingia hadhi za watu, لأن هذا يقدح في الإخلاص، يقدح في الإيمان، يقدح في الخشية. Haya yote yanadhuru iman, yanadhuru ikhlas ya Muislamu, na kama ambavyo pia inadhuru khashya ya Muislamu katika anapokuwa katika khushu' na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhila ya mwisho tukimalizia, ikhwata al-iman, ili tumalize kabisa mlango huu bimashiati Allah ta'ala, darasa ijayo tuingie katika mlango unaofuata wa 55. Khamisan, fadhila ya tano kama tulivyotaja, anna qatrat dam'at albaki min khashyati Allah, tone la chozi linalotiririka kutoka kwa yule anayelia kutokana na khashya ya Allah subhanahu wa ta'ala, ihda ahab alqatrataini allataini yuhibbuhum Allah azza wa jalla, ni moja wa yale matone mawili anayoyapenda mno Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio fadhila ya tano. Hadith ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameipokea Abu Umama Sudai radiyallahu anhu bin Ajlan al-Bahili, anaitwa kwa ufupi Abu Umama al-Bahili rahimahullah radiyallahu anhu. Ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala laysa shay'un ahabba ila Allah ta'ala, hakuna kitu ambacho kinapendwa zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala min qatrataini wa atharaini, kushinda matone mawili na athari mbili. Hakuna kitu ambacho kinapendwa mno na Allah subhanahu wa ta'ala kushinda matone mawili na athari mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda sana uslubu huu, uslub wa kueleza point kisha unailetea tafsiri. Point alafu naeleza tafsiri yake, kisha ile tafsiri ukieleza inakwenda kwa ile order ambayo umeitaja katika ile point, kama tutakavyoona. Maana ametaja qatrataini wa atharaini, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kueleza zile qatrataini, kisha akaja akaeleza atharaini. Kisha uslubu kama huu uko aina nyingine ya pili, ukitataja ile point biljumla, Sasa unapokuja kuchambua na kufafanua, unafafanua kinyume chake. Unaanza na point ya mwisho, unamaliza na point ya mwanzo. Tunaelewana vizuri? Eh? ماذا يسمى هذا الاسلوب طارق؟
أو الأول ذكر البيان عن وقت الحاجة، والثاني تأخير البيان.
نعم. لا، ليس في هذا. نعم. قادر. تبحث طارق؟ ها؟ Au nikusaidie؟ Nikusaidie. Hii katika usul al-fiqh. هذا يسمى السبر والتقسيم. السبر والتقسيم باب من ابواب اصول الفقه. ثم قال عليه الصلاه والسلام. Sasa baada ya kututajia kwa jumla, sasa Mtume alayhi salatu wasalam anaanza kuchambua. Uchambuzi ni kama ufuatao. Asema anaanza na ile order ambayo ameitaja. Hii inaitwa asabr wa taqsim al-murattab. Al-murattab ndio hii. Maana imekuja kwa ile ile taratibu aliyotaja. Faqal min qatratayn wa atharayn. Thumma badaa yadhkur ايش? Al-qatratayn. Qala qatratu dumu'in min khashyati la. Tone la kwanza ni tone la machozi yanayotoka katika khashya ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutokamana na khashya ya Allah azza wa jalla. Wa qatratu damin tuhraqu fi sabilillah, na kadhalika tone la damu ambalo linamwagwa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio matone mawili. Wa amma al-atharan, athari mbili, fa atharun fi sabilillah wa atharun fi faridatin min faraidillah. Athari mbili. Athari ya kwanza ni athari katika sabilillah, katika njia ya Allah azza wa jalla. Athari inayopatikana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo athari Allah azza wa jalla huipenda mno. Wanazuoni wamefasiri athari hii kwa maana mbili. Athari ya kwanza ni athari ya mwendo. Arrajil almashi fi sabilillah, anakanyaga mwendo. Kwa hivyo pale anapokanyaga ule mwendo katika maaraka, ile athari yake Allah azza wa jalla anaipenda mno. Maana ya pili ya athari ni athari ya yale majeraha anayoyapata. Anayepigana vita fi sabilillah anapata athari. Kuna athari ya panga, athari ya kisu, athari ya mkuki, athari ya mchale, athari ya silaha yoyote ambayo imemsibu. Yale majeraha, athari anayobaki nayo ni athari ambayo Allah azza wa jalla yuhibbuhu subhanahu wa ta'ala hubban yaliqu bijalalihi subhanahu jalla jalaluhu. Amma athari ya faridha min faraidhi Allah azza wa jalla kama vile sala, pia imetajwa kwa maana mbili. Maana ya kwanza athari ya mwendo pia, inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, na tunaandika yale walioyatanguliza na athari zao pia zinaandikwa. Ukisoma, ukirudi katika kuangalia sababu nuzul ya hii aya, utakuta inahusiana na mwendo wale wanaotembea kwenda msikitini. Kwa hivyo hii ni athari ambayo Allahu azza wa jalla yuhibbu. Na athari ya pili katika kutekeleza faridha min faraidhi Allah azza wa jalla ni ma yaqubu hadhihi alfaridha min athari at-ta'ab, ni zile athari za uchovu, athari ya kuchoka, athari yoyote ambayo Muislamu aweza kuwa nayo kutokamana na kutekeleza faradhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, pia ni athari ambayo Allah aipenda sana subhanahu jalla jalla. Kwa mfano, chukua faridha as-sawm. Faridha ya saum, wakati mwingine faradhi ya saum inaweza kuchacha, Muislamu akawa katika athari ya unyonge fulani, njaa imeshika, njaa imekaba. Ile ni athari ambayo yuhibbuhu Allah subhanahu wa ta'ala, lianna hadha athar min athari madha? Min athari al-ibada, Min athari faridhati Allah azza wa jalla, ni katika athari ya faradhi ya Allah azza wa jalla ya saum. Qiyam al-layl, ibada ya qiyam al-layl. Qiyam al-layl ni swala ndefu inaswaliwa na Muislamu. Kana nabiyyu sallallahu alayhi wasallam yaqum hatta tatafattar qadama, anasimama mpaka wayo zake zinapasuka. Fahadha athar min athari ibadati Allah azza wa jalla, na hiyo ikiwa katika faridha ni jambo ambalo Allah azza wa jalla analipenda zaidi. Fa idha kana Allah azza wa jalla yuhibbu dhalika fi al-faridha, ikiwa Allah azza wa jalla anapenda athari hizo katika faraidh, fama baluka bisunan, unaionaje athari hizo zikipatikaniwa katika mambo ya sunna? Bila shaka Allah azza wa jalla atakuwa anazipenda pia kadhalika zaidi, kama qala fi alhadith alqudusi, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Kwa hivyo hapa tulipofikia ikhwata aliman, tutatosheka inshallah taala ili tuje tukamilishe, tuje tuendelee katika darasa ijayo na mlango unaofuata. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni An-Nisaa TV.